Ukisikia Mungu anakusemesha, msaidie wifi yako. Kuna roho nyingine ya ubinadamu. Wewe kama mwanamke utaanza kusema alivyonisema kabla sijapata ujauzito. Sasa alikuwa anasema najifungua tu kike, wala achana na hiyo kitu. Achana na hiyo kitu. Sikiliza, huyo roho anayekuambia mtendee mema, uwe na uhakika huo wema mtakaotenda kwa ndugu wa mume wako ndio itafungulia watoto wako milango, ndio itafungulia familia yako baraka, ndio italeta mpenyo. Kwa hiyo kila hiyo sauti inapokuja, huwa zinakuja na sauti za kukatisha tamaa. Usizisikilize za kukatisha tamaa, isikilize hiyo ya Mungu. Sauti ya kukatisha tamaa ni pamoja na sauti ya mume wako. Wanaume wana majibu ya kukatisha tamaa. Anajisikia raha unawajali wazazi wake, lakini anakupa majibu ya ajabu ajabu. Ah, bwana hebu niache kwanza kila kitu, kwani ndugu niko mimi tu. Ndio majibu ya wanaume. Kwani ndugu niko mimi tu. Asikukatishe tamaa. Asikukatishe tamaa mume wako. Fanya kitu. Kwa sababu sio wewe, ni Roho wa Mungu anakuelekeza. Na kama Roho wa Mungu anakuelekeza namna hiyo, kuna kitu Mungu anataka kuachilia kwa watoto wako. Kuna kitu Mungu anataka kuachilia kwenye ndoa yako. Kwa nenda, kama ni nguo, kama ni nini, nunua. Mume wako hataki kukuelewa, nunua wewe mwenyewe. Nenda nayo kwa mkwe wako, nenda nayo. Unaweza kukuta yule mama mkwe ameshanungunika, ameshanungunika. Mamikosi mnayopata ananungunika. Beba kama unavyojisikia uko rohoni, beba vizuri, nenda. Na mwanamke ujifunze kunyenyekea. Ukienda nenda kwa magoti. Kama yule wasahau muda mrefu, sema, jamani mtusamee. Tumekaa muda hatujaja kuwaona nini. Unaongea, unanyenyekea, tunamwambia na baba ndo amenikurupusha, lakini amebanwa. Unajua kabisa nilikujibu vibaya vibaya, lakini sasa wewe una akili. Wewe una akili, yeye hana akili kama ya kwako. Ndio maana sisi tuliambiwa tuishi na nyie kwa akili, kwa sababu umetuzidi akili. Kwa hiyo tumia hiyo akili yako.